Leo. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Uaminifu wako ni wa ajabu. Unaweza kuinua mikono yako juu vizuri mbele za mfalme, Bwana wa mabwana. Ninakutukuza Bwana Yesu, ninakuinua wa uzima, ninakuinua wa milele, ninakuinua mtakatifu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, wewe uliye hai, uliyekuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Wewe ndiye Mungu, wala hakuna mwingine. Wewe ni mfalme wa wafalme. Ni nani aliye kama wewe? Nani awezaye kama wewe? Nani wa kuabudiwa kama wewe? Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Mungu, wewe ni mkuu, matendo yako ni makuu. Ninakuabudu e Bwana, wahudumie watu wako. Yesu Kristo, uwepo wako tende katikati yetu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana, ongeza makofi kwa Bwana, ongeza makofi kwa Bwana. Nasema ongeza makofi kwa Bwana. Mgeukie aliye kushoto, aliye kulia, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Mwambie upo mahali pa sawa. Mwambie upo mahali sahihi. Mwambie ilimpendeza Mungu wewe uwe hapa. Mwambie upo mahali pa sawa. Kisha mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Haleluya. Mungu aliyekupa neema, nafasi ya kuja hapa, amefanya vizuri sana. Maana kuna vitu shetani amekosa kwako. Yaani kuanzia sasa kuna kitu shetani amekosa kwenye maisha yako. Ninasema kuanzia sasa kuna vitu shetani amekosa kwenye maisha yako. Nasema kuanzia sasa kuna vitu shetani amekosa kwenye maisha yako. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa unaweza kuketi katika uwepo wake yeye aliye hai. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanabarikiwa kuwa hapa? Wangapi wanabarikiwa kuwa hapa? Haleluya. Leo utamuona Mungu. Amen. Leo utamuona Mungu. Atakutendea mambo makubwa sana. Hautasahau kwenye maisha yako. Ibada hii itatengeneza kumbukumbu ya milele. Hutakaa usahau. Shuhudia kile Mungu ametenda. Kuna watu wanaogopa kushuhudia. Unapoogopa kushuhudia, unamuonesha Mungu hakuwa na sababu, yani unamuonesha kwamba hakukuwa na sababu ya yeye kukutendea. Hakukuwa na sababu ya yeye kutenda. Chochote ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako, hakufanya iishie kwako. Amefanya ili ushuhudie mbele za watu, apokee utukufu yeye. Haleluya. Anasema kwamba atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamwonea haya mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Haleluya. Mungu anapotenda, hebu shuhudia. Haleluya. Kwa nini? Shuhudia kwa Bwana. Iwe sababu ya Mungu kutenda. Kuna watu wamekuwa tu wakituma message za ushuhuda, lakini wanaogopa kusimama hapa na kushuhudia. Ni vizuri ukashuhudia. Iwe ni uvimbe, shuhudia. Iwe ni virusi vya ukimwi vimekauka, maana hapa Yesu anaponya, shuhudia. Iwe ni kansa, shuhudia. Watu hapa wameponywa matatizo ya Ya presha, visukari hapa Bwana ameviondoa, watu wamefunguliwa hapa. Tumesikia shuhuda mbalimbali, shuhudia. Haleluya. Naomba haraka sana wale wenye ushuhuda na wale ambao siku ya Alhamisi na Jumanne wiki hii walitendewa hapa hapa, walitendewa, tafadhali na wao waunge mstari hapa. Kila mwenye ushuhuda, wa nafasi yako haraka. Wa nafasi yako, tengeneza mstari. Tengeneza mstari. Njoo tu mara moja, tengeneza mstari. Mstari uelekee huku. Naomba mhudumu mmoja ungekuwa hapa, usishangae huko mhudumu. Naomba tuanze kushikana. Wahudumu tafadhali, tafuta network ya kiroho. Network za nyumbani poteza. Nataka kila mhudumu aliyeingia hapa ashike kile kinachoendelea hapa. Na kila mhudumu hakikisha umevaa mkanda wa kuonesha wewe ni mhudumu. Na uombe tushikamane kwenye ulimwengu wa roho. Kile ninachofanya ukipate haraka kwenye ulimwengu wa roho ili tusipishane. Tengeneza mstari. Inarudia tena, wahudumu wote wavae mikanda ya kuonesha wao ni wahudumu. Asante. Naomba hivi, sihitaji story kwa sababu kila mmoja ana story. Sawa eh? Mimi nataka tu ushuhuda, Mungu amefanya nini, kile kilichotendeka, ili tuende haraka na uongee vitu vinavyoeleweka. Ulipokuja hapa Mungu amefanya nini? Ilikuwaje? Nini kimetokea? Mambo yakae vizuri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa nipo nimesimama, naitwa Juma Madu kutoka kanda ya Ziwa, mkoa mmoja unaitwa Simiyu.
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 Ndio.
Yaani hizi habari nimeanza kusikiliza mwaka jana kwenye redio. Tangia nimeanza kazi ya ulinzi hapo Kia.
Kia. Tunasikika vizuri Kia.
Kama kawaida, yaani napenda sana kufuatilia. Nikawa najiuliza nifanyeje nifike kwa mtumishi, lakini mdogo wake na tajiri yangu, yani nimwambia kwamba nipatie pesa Jumapili niende kwa Joe Aminiel. Yaani anakuambia sina pesa. Nikasema nifanyeje? Lakini Jumapili Tarehe 12 nilianza kuja hapa.
Ukapata pesa ukaja.
Nikasema bora hata kuku niuze.
Sawa.
Nikauza kuku nikaja hapa. Tarehe 14 ilikuwa Jumanne. Yaani nimepumzika mchana baada ya kutoka kazini. Ilikuwa kwamba nije hapa siku ya kuvunja madhabahu, lakini nilimwambia mdogo wangu na bosi, akasema sina pesa. Lakini ikabidi tu nipotezee hivyo hivyo. Nimetoka kazini nikaenda nikafika nyumbani nikapika chakula nikamaliza kula nikapumzika mida ya saa 7. Baada hapo nikawa kwenye usingizi, nikawa kama kwenye ndoto vile naota kwamba natafuna kitu, lakini cha ajabu sana. Nikashutuka kwenye usingizi nikajiuliza kitu gani natafuna hiki? Lakini nikasikia mdomoni kama kuna kitu kinatembea. Nikageuka pembeni hivi. Kugeuka pembeni nikatema, akatoka nzi mzima.
Nini?
Nzi.
Nzi akatoka mdomoni.
Nzi akatoka mdomoni.
Nzi alitokea wapi?
Yaani mimi nishangaa sababu nilisikia tu kama kitu kinatembea mdomoni, ikabidi niteme, katoka nzi mzima.
Unajua nzi ina tafsiri nini? Tafsiri ya nzi ni vitu ambavyo havina thamani, vitu hovyo, visivyofaa, visivyotamanika. Sasa hiyo roho kama imetoka, asante Yesu kwamba huyu ataanza kuwa wa thamani na wa kufaa.
Sasa nikasema nifanyeje? Niende nitoe ushuhuda Jumapili, lakini hivyo tena nikakoswa nauli.
Sasa ukaja
Tarehe 25 nilikuja hapa Jumamosi. Namshukuru Mungu, nilikuja kutoka Kia, ngawaje nikanyaga magari mawili, lakini sikutoa pesa, nilitoa tu shilingi 400 kutoka kuja hapa Ngaramtoni.
400 tu kutoka Kia umekuja hapa bure.
Ni bure, hata na kurudi hivyo hivyo.
Tena
Hivyo hivyo nilitumia shilingi 900 kutoka hapa mpaka 900 tu, yani kutoka hapa mpaka,
Umetumia 900 kwa sababu ulidhamiria kuja hapa.
yani watu kiwaambia kwamba
Malaika wakalipa nauli.
yani wakalipa nauli. Yani ukimwambia mtu kwamba yani mimi sasa hivi natembea kule, yani wanakuambia hiyo imani gani, Mungu gani hiyo? Nawaambia nyinyi ni watoto, kwanza naenda kivulini.
Maana umechoka kukaa juani,
Kwanza hata leo dereva alikuwa ananileta hapa kutoka Mianzini, nikamwambia niwaite kivulini, akaniuliza kivulini ni wapi? Hujui kivulini? Sijui. Nikamwambia naenda kwa mtumishi Joe Aminiel. Ndio nimefika hapa.
ndio umefika.
Lakini sijui nitoe hadithi yani kidogo, yani maisha yangu ya,
Acha hadithi, hatutaki hadithi. Wewe umeshamaliza kwamba nzi ametoka hapo, sasa uko huru.
lakini kikohozi bado kinanisumbua sana hapa.
Kitaisha. Kama nzi ametoka, inua mikono na kikohozi kiishe. Toka kikohozi. Toka kwa jina la Yesu. Njoo. Kimetoka, si kimetoka? Mpe Yesu makofi ya utukufu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna daktari wa zaidi ya madaktari.
Ndio. Daktari wa madaktari.
Daktari wa madaktari.
Daktari bingwa Yesu Kristo.
Daktari bingwa kabisa.
Amen. Amen. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Napenda kutoa ushuhuda wa mama yangu. Alikuwa anaumwa miguu kwa muda mrefu sana toka 2001 mpaka juzi ndio alikuja kupona. Nimechukua sukari mahali hapa nikampelekea kule nyumbani, nikaenda kumchanganyia na maji, nikamwambia mama kunywa maana utapona, na akapona kweli kweli.
Amen.
Na ushuhuda mwingine,
Alisumbuliwa miguu kwa muda gani?
alisumbuliwa miguu toka 2001.
2001.
Ndio
Miguu ilikuwa ina shida gani?
ilikuwa inashika ganzi au barafu, akitembea yani kwenye sakafu hivi, akivua viatu hawezi, mpaka avae viatu ndio atembee.
Ehe. Lakini sasa yuko vizuri.
Yuko mzima kabisa.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ehe.
Na ushuhuda mwingine, kuna duka ambalo lipo pale nyumbani la mama. Sasa kuna panya ambao walikuwa wanasumbua sana pale dukani. Yaani hata mama hawezi kupanga vitu kwenye shelfu maana panya watakula vitu. Kama hata ni maji kama ile pale ya Kilimanjaro wanatoboa, yani kila bobo wakikuta imepangwa hapo hivi wanatoboa toboa, wanakunywa tu kidogo wanaacha, wanakunywa nyingine wanaacha hivyo hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaharibu haribu vitu dukani. Mpaka mama alikuwa anaogopa kupanga vitu dukani, mtu akihitaji labda aletewe vitu kule nyumbani. Kwa kweli toka siku ile nilivyochukua kalenda hapa hivi, sasa hivi hamna cha panya wala cha nini. Mama ameniambia kwamba panya walikufa, akawa anasikia harufu chini.
Panya walikufa.
Ndio.
Wapendwa, unaendelea kusikia hizi shuhuda zilivyo. Umekuwa ukisikia haya mambo yanavyoenda kuhusu mapanya wanaokufa, manyoka, masisimizi, vitu vya ajabu. Kuna vitu vingine ni mapepo, ni maroho yanakaa kwa sura kama mende, kama sijui mijusi, vitu vya ajabu. Unapopeleka kifaa chochote cha neema kutoka hapa kwenda kule, kama ni vitu vya kipepo, wanyama wa kipepo, wadudu wa kipepo, lazima wafe. Lazima wafe, yani lazima. Haleluya.
Na kingine mtumishi, ile tu nilivyofika nyumbani nikawa kama vile nasikia kuimba tu, kuimba tu. Yaani nikawa nyimbo ghafla zimenijia, nikawa naanza kuimba nyimbo za kuabudu. Yaani hata mtumishi saa hii kuna wimbo mmoja nimepewa kama nyimbo 4. Wakati ile nimelala usiku nikawa tunajikuta nimeamka usiku naimba mwenyewe. Sasa sikuelewa, na toka ile nikiwa mtoto mdogo nilikuwa najitambua kwamba nilikuwa na kipaji cha uimbaji.
Amen. Hebu wote ambao wanatamani kuimba, ndani yao kuna nguvu ya uimbaji, wanasikia ufunuo wa kuimba, simama popote ulipo. Inua mikono kwa jina la Yesu. Ninaachilia uwezo juu yenu. Pokea moto. Pokea moto kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rasha karabasoto. Kwa jina la Yesu, roho chafu iliyofunga huduma hiyo, Roho chafu iliyozuia huduma hiyo, roho chafu iliyokamata huduma hiyo, toka, toka kwa jina la Yesu. Tangu sasa Orakasando rabasa. Inua mikono tu juu, inua tu mikono juu, inua tu mikono juu kwa jina la Yesu. Bwana akuweke vizuri, Bwana aiweke hiyo huduma vizuri, Bwana aiweke hiyo huduma vizuri, Bwana aiweke hiyo huduma vizuri, ikae vizuri. Pokea, pokea ufunuo kwa jina la Yesu. Pokea ufunuo kwa jina la Yesu. Rudisha kwa jina la Yesu. Pokea ufunuo kwa jina la Yesu. Mrudishe, mrudishe, mrudishe. Pokea kwa jina la Yesu. Mrudishe, mrudishe kwa jina. Pokea ufunuo kwa jina. Mrudishe, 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 mrudishe hapa. Pokea ufunuo wa kuimba. Mrudishe tena, fanya haraka kwa jina la Yesu Kristo. Nenda. Mshike huyu, mshike huyu, mshike huyu. Eh? Nimekukamata kwa moto. Amefufuka kifoni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, yu Bwana, yu Bwana. Amefufuka kifoni yu Bwana, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Umemaliza? Umemaliza ushuhuda wako?
Naomba tu niimbe wimbo moja tu.
Utaimba baadaye. Wacha washuhudie, eh?
Moja tu kwa dakika moja.
Dakika moja.
Ndio.
Haya.
Sitakuacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa jamani.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Nadhani nakamilisha tu, nilishatoa ushuhuda hapa juzi Alhamisi.
Ndio.
Kwa kawaida huwa namuomba Roho Mtakatifu awe nafasi ya kwanza ninapoingia pale mlangoni. Sasa ile siku mtumishi alivyokuwa anaombea yale maswala, mimi nikawa nimekaa pale, nikawa naomba. Nikawa naomba, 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 nikajikuta nimezama kabisa. Sasa wakati huo nimezama, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia chukua simu yako. Sijajua mtumishi amefikia wapi. Lakini mimi nikasikia naambiwa chukua simu yako, chukua simu yako. Nikatii, nikafungua zipu, nikachukua simu. Nilipofungua tu nikaona M-Pesa, M-Pesa mbili. Ile ya kwanza inaikuwaga na kitu kingine, alafu hii iliyotangulia ndo ya hela.
Ndio hela, ndio.
Nikabonyeza ile yenye hela. Nikaangalia na shangaa. Nimejikuta nalia tu, nimefika hapa na simu yangu, nimepokea 785,200. Sasa sijui mtumishi unisaidie, sijui tutafanyaje kuhusu hawa watoto wanaotusema sema mtaani kwamba tunafuata miujiza.
Hao watoto.
Hawa watoto, maana miujiza imetendeka kwangu. Sasa mtumishi, naomba niambie, nipe mwongozo, nifanyeje na hawa watoto?
Hao watoto waache wakue.
Amen.
Watafutie pipi.
Amen.
Maana yake ni kwamba ukikutana nao njiani, pea wao pesa ya soda na kitu moto wakale. Alafu unawaambia, unaonesha na bracelet ya kwamba unaona naenda huko. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Sikiliza niwaambie, huyu katendewa. Sasa huyu utamwambia hajatendewa? Hivi kweli kabisa utasema hakuna kitu hapo? Utasema hiyo ni fiksi?
Niliomba hapa, niliwaambia inua simu. Wangapi walikuwepo? Nikaamuru hizo simu ziingize pesa, na pesa zikaingia hapa kwa hapa dakika hiyo hiyo. Dada mwingine alitumiwa kutoka Kenya, yuko hapa? Yuko kwenye mstari? Yuko wapi? Hayuko? Yeah? Hii ndio shida ya wananchi sasa. Alitumiwa shilingi 9,000 sijui na mia ngapi pesa za Kenya, karibu 200,000. Yaani imetoka kwenye mtandao mwingine ikarusha, ilisoma Safaricom. Wangapi waliona? Ilipigwa picha, picha tunazo. Na yule baba ambaye naye alitumiwa hapa hapa yuko wapi? Yuko wapi? Baba upo? Njoo. Eleza.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa muujiza wangu. Nilikuwa naomba baba unipe namba ya ambayo ninatakiwa kutuma fungu la 10 ili niweze kutransfer ile iliyo halali ya Mungu nibaki na yangu.
Amen.
Amen.
Ili Bwana alete tena.
Amen.
Nikianza kuomba nyanyua tena simu. Alafu pesa iingie hapo. Haleluya. Haleluya. Tuma kwa zile za 20 mwisho. Barikiwe sana. Amen. Sasa umekaa vizuri.
Yesu asifiwe.
Wangapi wanakumbuka ushuhuda wa huyu mtu? Simenti zilikuwa zimeharibika ndani, chokaa. Alichukua ile nini? Ulichukua nini?
Sukari.
Alichukua sukari. Wangapi walisikia ushuhuda wa huyu kijana? Ushuhuda wake ulinigusa sana sana. Alipeleka tu hiyo sukari imetumika pale nyumbani. Ikawaje?
Sukari ilifanya mambo mengi sana. Sababu kwanza imemponya mtoto wangu, imemponya mke wangu. Yaani nimetumia mimi mwenyewe imeniponya. Yaani imefanya mambo makubwa sana kwenye nyumba yangu. Ikachanganywa kwenye maji ya kudekia.
Maji ya kudekia?
Ndio, ikadekiwa nyumba. Kulikuwa na wadudu wadudu wanatembea tembea ndani ya nyumba. Hakika mtumishi, wale wadudu wote wamekauka.
Kukauka kabisa.
Kau kau, wamekauka.
Kau kau.
Ndio mtumishi.
Iko wapi yule dada alienda tu akatumia hiyo sukari akatapika nywele. Alikuwa na shida ya vidonda vya tumbo. Ilikuwa vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo. Akatapika nywele. Sasa tulimuuliza hapa kama alishakulaga nywele. Kweli mtu anaweza kula nywele? Haiwezekani kabisa. Ni vitu vya kipepo ambavyo vinaingizwa kwenye miili ya watu kwa nguvu za giza. Lakini ukishatumia kifaa chochote cha neema kutoka hapa, lazima mambo yabadilike. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo wakakauka wote.
Wamekauka wote mpaka makonokono ambao walikuwa wanatembea tembea hapo nje wamekauka.
Mpaka makonokono waliokuwa nje.
Mpaka makonokono Wamekauka kabisa.
wakakauka. Mmedekia tu nyumba yenu.
Yaani imedekiwa tu nyumba. Hiyo maji ambayo imemwagiwa nje, hiyo maji machafu iliyobaki Ikakausha tena makonokono.
wakafa. Ikakausha makonokono.
Ndio mtumishi.
Ngoja, kuna watu hapa wanaona kama huu ni utani. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kuja hapa, kuna vitu hujawahi kuviona. Lakini sikiliza, wa kwanza kushuhudia wiki ijayo mambo ya ajabu itakuwa ni wewe. Nasema wa kwanza wiki hii kushuhudia ni wewe. Nasema ni wewe. Utakuwa wa kwanza kushuhudia vitu ambavyo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Hebu leta hizo sukari zilizoombewa. Huu ni ufunuo, natembea na ufunuo kwa jina la Yesu. Na nyumba ikajengwa.
Nimejenga jiko la watoto wangu. Nimetumia chokaa ambayo ilikuwa imekaa sana, Yaani kila kitu
imeharibika. maana njia zilikuwa hazifunguki.
Njia zilikuwa zimefunguka.
Haleluya. Wangapi walishachukua hii? Wangapi bado? Aha. Haya, hii ni sukari tu, sukari tu ya dukani kabisa. Bwana aliniambia kuna watu hutaweza kufika kwao, na ni kweli sitaweza kufika kwa hao watu wote wote, haiwezekani.
Haiwezekani. Lakini akaniambia tengeneza vifaa vya neema vitakapofika. Akanifunulia maji, akanifunulia mafuta. Siku moja akanifunulia hii, na nilibishana na Mungu sana. Mimi nakwambia ukweli. Nikamwambia Mungu, unaniambia nini? Watu wamezoea na machumvi. Sasa wewe unaniambia kitu gani? Akaniambia mimi ndio nimekuambia. Nilikuwa maombi hapa, ilikuwa siku ya Ijumaa. Haleluya. Na watu wameleta shuhuda za ajabu sana hapa. Mimi nakwambia iko nguvu ya Mungu inayofanya kazi. Na nikamuuliza Mungu maana yake ni, akaniambia hivi, chochote kilicho kichungu kwenye maisha ya watu wakitumia hiyo kwa sababu imetoka madhabahuni, hii ni ishara ya kwamba kila uchungu utaondolewa. Maisha machungu yataondolewa. Machungu kwenye biashara yataondolewa. Machungu kwenye familia yataondolewa. Machungu kwa kila eneo la maisha lazima machungu yaondoke. Wangapi wanahitaji ya kwao? Wakati tunaendelea na shuhuda hizi, inua mkono wako uweze kupata ya kwako mara moja. Ni 2000 yako, sadaka yako kwa Bwana. Sadaka yako kwa Bwana. Tafadhali naomba wahudumu kadha mfike ili ya kwamba tuweze kutoa hivi vitu kwa watu mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Kimbia mara moja, chukua ya kwako. Kimbia mara moja, chukua ya kwako. Kimbia mara moja. Vitaisha sasa hivi. Msipande madhabahuni. Kama mchangamke. Mzee Benja, simama tayari kufanya hiyo kazi. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote. Kimbia mara moja, chukua ya kwako, pelekee rafiki yako, tumana huko kwa marafiki zako popote walipo, wako Dar es Salaam, wako wapi? Wewe tuma, mimi nilishaomba na Yesu Kristo amenihakikishia ya kwamba chochote kinachotoka mkononi mwako kinakuwa na upako. Kinakuwa na upako. Kimbia mara moja, kimbia mara moja, chukua ya kwako. Chukua ya kwako, kifaa cha neema. Kimbia mara moja, hii isikupite, hii isikupite. Hivi ndio vitu vya kukimbilia, kwa sababu sio hospitali. Hii inapiga kila aina ya takataka zote za uharibifu. Kimbia mara moja, peleka huko, pelekea marafiki zako, pelekea majirani, ndugu zako huko, wako mbali au wako karibu, watumie.